Qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kana fi man kana qablakum rajulun qatala 99 nafsan fa arada an yatub fasala ahla baladihi an alimin fadalluhu ila rahib faqala lahu inni qataltu 99 nafsan fahal li min tauba? Faqala ar-rahib wa kayfa tatub? Faqatalahu faatamma 100. Thumma sa'ala ahla baladihi dulluni ala alim fadalluhu ila alim faqala lahu hal li min tauba inni qataltu 100 nafs. Faqala lahu waman yahulu bainaka wa baina at-tauba, waman yahulu bainaka wa baina at-tauba, walakinni araka fi ardi su'in, walakinni araka fi ardi su'in, fadhhab ila qaryati kadha wa kadha fa inna fihi rijalun yata'abbadun wa ya'buduna Allah, ila akhir alhadith. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aelezea kwa wale Waislamu waliokuwa kabla yetu, asema alikuwa mtu kabla yenu ambaye aliua watu 99. Aliingia kwenye dhambi kubwa kabisa. Na ulama wa Waislamu wamesema baada shirka hakuna dhambi kubwa kama kuua. Hakuna dhambi kubwa kama kuua. Ameua sio mtu mmoja, watu 99. Fa arada an yatub, lakini akataka kutubia. Akataka kutubia. Fasala ahla baladi, akauliza wale wenzake anaoishi nao, akauliza mtaani, akauliza msikitini, dulluni ala alim, nipelekeni mimi kwa alim, mtu mwenye elimu ya dini ya Allah, nikazungumze naye. Hii problem ambayo niko nao mimi si ndogo, nimeua watu 99. Nionesheni alim nikazungumze naye kuhusu tabu yangu. Fadulluhu ila rahib, wao wakampeleka kwa mtu ambaye ni rahib. Rahib ni mtu mwenye kufanya ibada. Rahib ni mtu mwenye kufanya ibada. Haimaanishi kwa amesoma, ni Muislamu mzuri, anafanya ibada zake, anaswali, anafunga, lakini haimaanishi kwa ana ilmu. Alipokwenda kwa huyo rahib akamwambia, mimi nimeua watu 99. Je, wewe waona mimi naweza kutubia kweli? Kwa sababu yeye ni rahib, ni Muislamu, anafanya ibada, lakini hana elimu, hana busara, hana hikma. Akaambia, vipi utatubia? Umeua watu 99, vipi utatubia wewe? Faqatalahu, yule akamuua na yeye. Fa akmala mia, kwa sasa ameua watu 100. Lakini kwa vile alikuwa ni sadiq, ni mtu ambaye ni mkweli katika tauba yake, akarejea tena kwa watu, ambaye nionesheni alim mimi nizungumze naye kuhusu tabu yangu. Mara hiyo akampeleka kwa alim. Uangalie sasa tofauti. Akenda akamuuliza, mimi nimeua watu 100, je, naweza kutubia mimi? Allah aweza kunikubali mimi? Mimi naweza kurejea nyuma? Kwa vile ni mtu mwenye ilmu huyu, anamjua Allah, aijua tauhid, ajua hukumu za Allah. Amwambia, nani atakayekuzuia wewe na tauba? Ni nani atakayekuzuia wewe na tauba? Tubu, Allah atakukubali. Na kwa vile ni mtu mwenye ilmu, ni mtu mwenye busara, ni mtu mwenye hikma, akamzidishia faida. Akaambia, walakini araka fi ardhi su'in, mimi nakuona hapo unapokaa si mahala pazuri hapo, mji huu umechafuka, wewe fanya hijra uende mji fulani, kwa vile pale kuna watu wema watakusaidia na wewe uwe mwema. Mpaka mwisho wa hadithi. Mtu ameua watu 99, mujrim, anakuja kuongea na wewe, kisha wewe unaongea nao, wewe utatubia vipi? Kuna ujinga zaidi ya huo? Akamua na yeye. Alikuwa ni Muislamu mzuri lakini hana hikma. Alikuwa ni Muislamu mzuri lakini akaingia katika dhambi kubwa ambayo tulizungumza wiki iliyopita, ndio maudhui yetu ya leo, Alqawlu ala Allahi bighairi ilm, kuzungumza katika dini ya Allah bila elimu. Mafsada yake inakujia wewe binafsi mwanzo, unajiharibikia kila kitu na kisha unaharibia watu wengine pia. Yule bwana ameua watu 99 na madhambi ya kutosha, wewe umemfanya kaua na 100 kwa sababu kuzungumza kwako bila elimu. Tofauti. Kisha akapelekwa kwa alim. Mimi naweza kutubia, ambaye nani atakayekuzuia kutubia? Nani atakayekuzuia? Muhimu sana. Sio kila mmoja aliyovaa kanzu na kofia ukaona ni shekhe. Sio kila mmoja mwenye kuropokwa ropokwa ukamwona ni shekhe. La. Wale waliosoma wanatambulika na wale ambao hawakusoma wanatambulika. Na kama hujui usizungumze. Kama hujui usizungumze kwenye dini ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala asema wala tasifu alsinatukum alkadhib hadha halalun wa hadha halal wa hadha haram litaftaru ala Allah alkadhib. Musiseme kwa ndimi zenu kumzumulia Allah urongo, hili ni sawa la halali si la haramu, hali ya kuwa hujui. Innal ladhina yaftaruna ala Allah alkadhiba la yuflihun, hao wenye kumsemea Allah urongo. Kumsemea Allah urongo ni kuzungumza kuhusu dini yake bila elimu. Hawezi kufaulu tu kama Allah asema la yuflihun, hawawezi kufaulu.